Waandishi wa habari mkoani Morogoro wameamua kuingilia kati harakati za utatuzi wa migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji, sanjari na kutoaji wa elimu ya sera na sheria za ardhi ili wananchi waweze kutambua kwa kina madhara ya migogoro na kubakia katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Taarifa ya Jimu Mengele inasomwa hapa studio.
Chama cha waandishi wa habari mkoa wa Morogoro Moropic chini ya ufadhili wa shirika lisilokuwa la kiserikali FCS kimeanzisha mradi wa elimu shirikishi kwa umma na utatuzi wa migogoro ya ardhi na kudhamiria kwa dhati utoaji wa elimu ya kina kwa wakulima na wafugaji juu ya uelewa wa sera na sheria za ardhi ili kuepukana na migogoro isiyokuwa na tija iliyokuwa imeshamili kwa muda mrefu hapo awali, huku mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Mvomero Florent Kiomboa akisema kuwa utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya migogoro ya ardhi ni malengo ya kuwafanya wananchi waishi kwa amani kwenye maeneo yao.
Lengo la mradi ni kuhamasisha amani katika jamii juu ya matumizi bora ya ardhi na kupanua wigo wa utoaji elimu kuhusu sera ya ardhi, sheria ya ardhi na mifumo ya utatuzi wa migogoro baina ya wakulima na wafugaji.
Halmashauri ya wilaya ya Mvomero kweli tuna tatizo ambalo tumeshaweza kulikabili kwa kiasi kikubwa.
Aidha, wadau hao wamesema kuwa elimu itakayotolewa inatarajiwa itoe matokeo chanya hususan kwa wakulima na wafugaji.
Katika kupunguza au kujenga uelewa kwa wakulima na wafugaji ili kuweza kupanua wigo wa utatuzi wa migogoro, kwani mara nyingi wakati mwingine inasababishwa na kutokuwa na uelewa.
Hapa sasa hivi pia kama unavyosema, tangu kilimo kimeanza mwaka huu mpaka tunavuna hatujasikia kelele Mvomero. Kwa hivyo Morogoro Press Club wanakuja watoe elimu kuelimisha watu.